Na masaa machache tu baada ya naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua kusema ya kwamba haya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza hayana maana kwa sababu rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walikuwa wamekutana awali kule Mombasa na wakaelewana jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga atakuwa anagawiwa mamlaka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na Rigathi Gachagua aliendelea na kusema ya kwamba Kalonzo Musyoka ndiye ameachwa nyuma kwa sababu katika ule mkutano ambao ulifanyika kati ya Raila Amolo Odinga na Ruto hawakuzungumzia chochote ambacho kitakuwa kinafanywa upande wa Wiper ambayo inaongozwa na Kalonzo Musyoka. Na siku ya leo akizungumza kule Nyandarua, kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema yeye hakukutana na rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hizo tu ni habari za uongo ambazo zinasambazwa na naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na amesema ya kwamba yeye hayuko tayari kufanya handshake ama kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza.